A very good evening to my very good friend Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Nimeona nikusalimia jioni siku hii ya leo. Nimeona for the last few weeks umekuwa ukilalamika haswa baada ya empowerment ile ilikuwa kule Bahati. Haswa nimeona ukiwa ukimuingilia gavana pamoja na mjumbe wa kule Bahati Mheshimiwa Irene. Ukweli ya mambo, tulikuwa empowerment kule Bahati na hakuna mtu hata mmoja alikutaja kwa jina, kwa sababu wananchi walituambia msitaje jina huyo mzee, manake mzee ameretire, amerudi kuwa mzee wa mtaa. Na hivyo ndio vile mkutano iliendelea na tukamaliza empowerment na watu wakajiendea nyumbani. Kisha baadaye kidogo tena nasikia umekuja umelalamika, unasema leo nasikia unamuingilia tena Waziri Kipchumba Murkomen na kumwekelea maneno ambayo haieleweki. Nataka tu nikukumbushe mzee, kwa sababu wewe mwenyewe uliniambia tukue waungwana na tutulie. Kila mara huwa nakukumbusha ya kwamba wewe ulituibia na ukatunyang'anya shamba ya Endau, na tukanyamaza na tukavumilia. Sasa tena wewe mwenyewe umerudi umeanza tena makelele na matusi, na sijui hii kelele ni ya nini. Ama hii ugonjwa ulikuwa unaongelea juzi imekupata, uende utafute matibabu kwa sababu inakusumbua, kwa sababu ninaona labda hiyo ka ugonjwa, sijui ulisema inaitwa nini, labda inakusumbua. Mzee, tulia na urelax na ukuwe mzee wa heshima, mzee wa rika. Nakuomba tu kwa hiyo, kwa jioni ya leo, tafadhali mzee Kimani Ngunjiri. Ya mwisho, najua pia uko na hasira kiasi. Kuna shamba kule Naivasha ulikuwa umetaka rais akusaidie, ukisema shamba ni yako. Ukweli ya mambo, hiyo shamba ni ya KWS, shamba ya KWS na wanyamapori. Kwa hiyo haitawahi kuwa yako. Kubali mambo vile yalivyo. Uwe na usiku njema mzee, asante.